Nilikataa hii mambo ya State House ya Sunday because sisi kama wanabunge la Jacaranda tuliongea na Ruto kupitia rais wetu hapa bunge, na alisema atakuja kuwaita sisi kama bunge la Jacaranda twende State House, twende tuseme ndio vitu ambavyo tunafanya nini tunataka. Hiyo ndio kitu ambacho tumesimama nayo. Hiyo ya jana ya Sunday, hiyo ya Sunday si yetu. Mheshimiwa Rais, mimi nakuongeleza kama Engineer Kevin, mfuasi wako diet kamili. Hiyo ya Sunday hiyo ilikuwa ya magavanas na wale wabunge na MCAs, lakini yetu kama wanasiasa wale wanasupport serikali na wale bunge la Jacaranda hatujakuja hapo State House bado. Bado. Na nimesikia, nilikuwa town wakati wale walitoka huko State House, niliona watu walijaa, mimi nilikuwa na watch kwa TV. Watu wameshiba, wamekunywa soda, wamemwaga, wamepewa 2,000 ya bure, alafu wanatoka pale wanasema ati one term. Very painful. Wao watu ni wakora. Mimi naambia William Ruto, hao wakirudi hapo, weka kwa jela hapo ndani sasa.
Anakula jela.
Kama wale wanasema one term, kama wanasema one term ati wanaingia State House, mimi Engineer Kevin ambaye na support William Samoei Ruto ati siingii State House. Surely. Ai, haki ya Mungu, hii Kenya ime Mjukuu nyinyi mmekataa.
Dunia ina huruma. Dunia haina huruma. Network.
Haya. Wacha niseme hivi. William Samoei Ruto, kitu ambao ulifanya Sunday ni sawa.
Saturday.
Ni kitu Saturday. Ilikuwa sawa kabisa. Lakini hiyo ikuwa yetu kama bunge la Jacaranda. Ikikuwa yetu kama youth wa Kenya. Tunataka uite youth wa Kenya, bunge Jacaranda wamesimama na wewe kidete. Mpaka Faruk, nataka uone hii video. Mimi kama engineer nimesimama na hii serikali. Na lazima tusimame na William Samoei Ruto mpaka 2032. Ruto lazima aende term mbili. Hiyo ndio kitu ambacho tunaomba kila siku.
Okay.
Asubuhi na mchana na usiku. So hiyo ndio vile tutakuja kusema hapa Jacaranda. Na mimi nimeamua nitasimama na William Samoei Ruto mpaka 2032, lakini William Samoei Ruto, mimi nakuomba. Hiyo ndio kitu ambacho nasema hapa Jacaranda leo. Leo nimekasirika, sitaki niongee sana. Wale wakora waliingia State House. Wakirudi tunawajua. Tuliwatch, tulisurround sura yao. Na wako wengi, walikuwa almost 600 people ambao waliingia hapo ndani na wanapiga hii serikali yako. Walishiba, hata wakukula usiku. Walishiba mpaka sasa hivi wameshiba. So tunawaambia hawasiwahi rudi State House kama sisi kama ndo serikali hatujengea State House. Thank you very much, Mr. Speaker.
Waliumwa na tumbo.
Nasikia watu wanasema inawauma sana. Si watu, mimi nataka kuambia watu wa one term na kiongozi wao ule mkabila. Yeye si mtu wa kwanza alichagua, alilea mtu hakuwa anataka kulea. Hata Farao alilea Musa na hakujua Musa atakuja asaidie wana wa Israeli waone nini, waone wapelekwe Canaan. Sasa sisi ndio wana wa Israeli. Musa wetu ni William Samoei Ruto. Tulikuwa slave siku mingi. Ati imagine ati Mjaluo na Mluhya ati anakoroga Thika Road na hata tembelee hiyo barabara haiendi kwao. Hiyo si ilikuwa ni nini? Slave. Sasa sisi Musa wetu amekuja, sisi huku sasa tunakula tu ni mamana tu, tunakula mana. Mana.
Hapo sasa.
Ni 10 bila break. Si ati siku ile William Samoei Ruto sijui anapingwa one term sababu jina yake sijui ni William Samoei Ruto ni Mkale ama sijui ajenda gani ndio watu wanapingia William Samoei Ruto. Na kama William Samoei Ruto ni Mkale na anatusaidia, na mnasema ati wenye wana support William Samoei Ruto ni Wakale, wacha si wote tukuwa Wakale basi. Wacha tukuwa Wakale. Sasa sisi tunasema si sababu sisi tuna support two term, ni sababu William Samoei Ruto ametukumbuka. Nyinyi mko mnatukumbuka ati sisi tulikuwa barabara ilikuwa inajengwa pali moja. Ni aibu sana ati sasa ndio tunajengewa barabara. Sasa siongei sana, nasema Musa kuanzia leo, hiyo Kasongo sijui mlitoa wapi. Musa ni Musa. Huyu ni Musa wetu. Sisi saa hizi maslave, hatujengi barabara za watu, tunajengewa barabara zetu.
Na William Samoei Ruto akipatia vijana, jana alipatia vijana wa Harambee Stars 1 million. Tukiongea ukweli, ile government ingine ingepatia hata kijana hata 500, wanatuitanga walevi, waizi, watu waaminingi na pesa, watu waamini na pesa. Hiyo serikali hiyo akili ya uzee, hiyo serikali ingine iko na akili ya uzee, ati kijana hawezi make it, ati kijana hawezi pewa milioni. William Samoei Ruto akitupea milioni na achange vitu mingi, sisi tuko two term. Na mimi naomba sana kama William Samoei Ruto anaweza ona hii video, William Samoei Ruto, peleka affordable house mpaka kwa Desa, peleka mpaka huko Turkana, peleka mpaka huko Northeastern. Kenya ibadilike, imefika time maendeleo iendi pale moja. Wacha maendeleo, wacha Kenya ibadilike. Si ati watu wako huko wakiona Kenya wanaona ati Turkana amekonda hivi, alafu kuna pahali ni green hivi watu wameshiba. Hakuna kitu kama hiyo. Tusaidie. Na sisi tunasema two term with a reason, not one term with a tribalism.
Thank you very much. Speaker. Leta hiyo speaker.
Kwa ground. Sasa Bwana Spika, mimi nimefurahia leo ile mada tunaongea kuhusu wale ndugu zetu walipata opportunity ya kuenda State House. Sasa Bwana Spika, mimi kuna mada ilikuja hapa eti kuna Wakikuyu walikuwa State House na ndio walikuwa wengi. Na kusema ukweli Bwana Spika, 80% kwa watu walienda State House ni watu wenzetu kutoka Mount Kenya. Na mimi ndio nasema hivi, wewe ambaye unasema one term, uko hapo unasema one term, unatoka Western, uko hapo unasema one term, unatoka Nyanza. Hao watu wa two term tutawaosha haki ya Mungu, sababu watu wa two term na one term, one term ndio wengi walikuwa State House na walikuwa na agenda. Watu wa two term agenda yao ilikuwa chakula na soda na kuona State House. Hiyo tu.
Kabisa.
Bwana Spika,
Tunataka akili kama hizi.
Sasa mimi nataka niulize ndugu zetu, niulize ndugu zetu kutoka Nyanza, niulize ndugu zetu kutoka Western ambao walienda State House.
Mimi niko
Unatoka hapa all the way kutoka Kayole, unatoka Dandora, eti unaenda kuona State House. Mkikuyu anatoka Mount Kenya na group ya watu 10, anaenda kupewa pikipiki, anaenda kupewa washing machine, anaenda kupewa tanki. Wewe unapewa mchele na maharagwe, unapiga Ruto kura.
Bwana! Waambie.
Spika, sisi watu wa Nyanza na watu wa Western tutakuwa na akili lini? Saa hii tulirogwa na nani? Saa hii tunapigana na Wakikuyu na wao ndio wengi walikuwa State House. Saa hii Wakikuyu walipewa pikipiki, Wakikuyu wamepewa tank. Wewe Mjaluo, wewe Mkisii, Mluhya ulipewa maharagwe na soda. How stupid are you?
Hao ndio wanapiga serikali hawa.
Na hao ndio wanapinga serikali. Bwana, mimi wacha niwaambie leo for free. Ruto anajua Kenya anafanya. Ruto si ati anawapenda. Ruto anapenda Mount Kenya kuliko nyinyi.
Kabisa.
Hii vitu amenunua ni ya Mount Kenya kwa sababu anajua mtu anapiga kura ni mtu wa Mount Kenya.
Yes.
Nyanza wapigi kura, wapee tu chakula, waseme Ruto 10 bila break.
Bwana wewe uko na
Ruto anajua watu wa kupiga hii Kenya kura ni watu kutoka mlima. Niwaulize ndugu zangu, watu wa Nyanza, watu wa Western, tutachanuka lini? Tutapewa mchele State House na soda mpaka lini? Ambapo wenzetu kwa Kikuyu wanapewa pikipiki, wenzetu kutoka Kikuyuni wanapewa tanki, wanapewa washing machine. Eti wewe unaenda kupewa mchele na unapiga selfie huko State House, umekula mchele. Stupid! Watu wachanuke akili. William Samoei Ruto si mjinga, anajua nani anapiga kura, anajua nani apigi kura, anajua nani anapea mchele, anajua nani anapea pikipiki. Bwana Spika, so mimi naambia watu ndugu zangu kutoka Nyanza, msidanganywe. Matiang'i anakuja, yeye ndiye atawapanga, hatawapea mchele. Matiang'i atawapea pesa, mjisaidie.
Nyinyi mnaenda kupangwa na mchele, jameni, hii ni wachinga aje? Eti mtu anaenda kupea mchele na soda unasema two term. Halafu anapea mwingine pikipiki na unakaa washing machine. Hawa watu ndugu zetu walirogwa na nani, bwana Speaker? Thank you very much. Na mchanuke.